Habari za asubuhi mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, karibu tuweze kupata yaliyojiri katika magazeti yetu kwa siku ya leo ya Februari 13 mwaka 2018 na ikiwa ni siku ya Jumanne. Jina langu ni Aurea Simtoe na siku ya leo tutakuwa na magazeti mawili. Tutakuwa na gazeti la Mwananchi pia gazeti la The Citizen. Na studioni nitakuwa naye Elias Msuya, yeye ataenda kutuletea uchambuzi kwa ujumla katika gazeti la Mwananchi na gazeti la The Citizen kwa katika habari za biashara, siasa, michezo pamoja na burudani. Elias Msuya, karibu na utufahamishe kile kilichomo katika magazeti yetu kwa siku ya leo.
Asante sana Urea. Mtazamaji, katika gazeti la Mwananchi la leo, habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni kauli ya mkuu wa mkoa wa Manyara Mnyeti, Alexander Mnyeti, ambaye ametangaza kutotoa ushirikiano kwa madiwani wa chama cha upinzani cha Chadema. Kutaka kujua baada ya kauli hiyo nini kimetokea, basi pata gazeti la Mwananchi. Stori nyingine iliyopewa kipaumbele ni kuhusu chuo kikuu kinachotarajiwa kujengwa cha usafirishaji. Tunaona Rais Magufuli amepokea ujumbe kutoka nchini China na ujumbe huo umeleta baraka hiyo ya ujenzi wa chuo kikuu cha usafirishaji. Kupata zaidi habari hiyo, soma gazeti la Mwananchi. Tunayo pia habari inayohusu Baraza la Maaskofu la Kanisa Katoliki TEC ambalo lilitoa ujumbe wake wa Kwaresma mwaka 2018. Baraza hilo limeendelea kupongezwa kutokana na mtazamo wake kuhusu demokrasia na uhuru wa kujieleza Tanzania. Habari nyingine tulio nayo leo ni kuhusu hatua alizochukua mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Hatua hizo zimezua mjadala mkali ikiwa pamoja na hatua ya kusimamisha mabaraza ya ardhi ya kata. Kutaka kujua zaidi nini kimetokea katika hatua hizo, pata gazeti la Mwananchi usome kwa undani. Katika gazeti la The Citizen, habari kubwa tulionayo ni kuhusu ujenzi wa uwanja wa ndege Terminal 3. Waziri wa Ujenzi Profesa Makame Mbarawa amesema kuanzia sasa hautakuwa na ucheleweshaji wa ujenzi huo. Kutaka kujua zaidi nini kimetokea, soma gazeti la The Citizen. Tunayo habari pia kuhusu taasisi ya sekta binafsi TPCF imetaka serikali kuharakisha mazungumzo na wawekezaji ili kutotibua mipango ya wawekezaji hiyo ambayo mara nyingi inawapotezea fedha. Pata zaidi habari hiyo katika gazeti la The Citizen. Katika michezo tunayo habari ya uchambuzi iliyopo gazeti la Mwananchi, inaelezea mechi kati ya Kagera Sugar iliyoikaribisha Azam. Mechi hiyo iliyochezwa Bukoba mkoani Kagera imetoka kwa sare, na kutokana na sare hiyo sasa timu ya Azam imeshindwa kupanda na kushika nafasi ya pili kuiondoa Yanga. Nini kitatokea zaidi katika michuano hiyo? Endelea kusoma kwa undani uchambuzi huo uone mwendelezo wa ligi hiyo.
Naam, kwa habari hiyo ya Kagera Sugar na Azam ni furaha kwa wanayanga wote kwa sababu wanaendelea kubaki katika nafasi ya pili na Simba kubaki katika nafasi ya kwanza. Na habari hiyo ndio inatukamilishia uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Kumbuka usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, gazeti la The Citizen kwa siku hii ya leo, lakini pia kupitia katika mitandao yake ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, utakuta habari hizo kwa undani zilizojiri ndani na nje ya nchi na zitaendelea kuwekwa kila baada ya sekunde. Lakini katika tovuti ya magazeti hayo pia habari hizo zimewekwa. Lakini usisahau kusubscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na kwa heri.